Lakini as for now as we speak, 2018, more of a good music to come here. Na come up na solo project, a lot of solo projects ambazo nitakuwa nafanya mimi, naweza feature wasee tofauti tofauti, na pia SPIZZO na come up on the same way tu, hivyo hivyo pia bado.
Na mnaona mkiwa na nguvu mkifanya kazi kwa pamoja, ama pia solo project zitakuwa ni vitu za nguvu?
Tukianza ilikuwa ngumu kwa mtu mmoja mmoja, but penye tumefika sasa hii inakuwa rahisi kidogo.
Na kama mshagundua kuwa mkiwa pamoja ndio kazi inakuwa vizuri, ni ungamia gani na waingia sasa?
Yep. Ni ukondo gani hiyo?
Ni ukondo gani hii?
Si ati ni mwisho wa kufanya ngoma mimi na Bandana, but tunafanya solo project, then nafanya ngoma pamoja. Hiyo nguvu inakuwa bado iko hapo.
Bado iko kwa pamoja.
Yes.
Alafu sasa good thing tunafanya kazi in two different managements. Sasa ile ya mwanzo kabisa ilikuwa kwa ajili ya sisi kupata ile kama starter, watu kututambua. Ilikuwa ngumu sana SPIZZO akiingia solo ama mimi nikiingia solo. But nakumbuka, unakumbuka vizuri tukianza mimi nilikame up solo. Kitambo kiasi nilikuja na Sondela.
Sikumbuki, mimi siwajui, mimi siwajui.
Hey!
Mimi sijawahi sikia kazi yenu nyingine kama si Kidege.
I know tumefanya Wenge, tumefanya Misele, tumefanya Kidege, tumefanya Lolo, tumefanya hit song nyingi bro. Na tunajua bila Heavy J hakui mziki.
Hakuna.
Hakui mziki.
Hata wengi.
So watu wengi wanajiuliza mmekuwa wapi? Ndio kazi mmekuwa mkifanya, lakini until Kidege itoke ndio kila mtu akapata kujua
Yep.
Yeah.
SPIZZO na Ndana wako hapa. Na hata kwa hiyo ngoma bado nguvu yake Naiboy pia bado iko pale ndani sana.
Yep.
So lazima mumshukuru kwa amewashikilia mkono sana bwana yule.
Vizuri kabisa.
Yeah, sana. Unajua Naiboy tulienda Pacho ilikuwa 2014.
2014 December huko.
2014.
Yeah.
December.
Tunaenda kuomba, hatuna hata ngoma.
Hatuna lolote.
Tunaenda tuna hustle hapo, tuna bro, tunataka turekodi hapa. Mwenyewe fanyeni muziki kwanza, nitarekodi hapa sababu sasa hamwezi access hiyo kitu ya kurekodi hapa. So tukamwasolia Naiboy akasema yeye tutafanya ngoma but itafika time ya kufanya ngoma si saa hii.
Sasa hii toeni mziki tuimba.
So tukatoa muziki, but ilifika Kidege, aliposikia Kidege tukasema sasa hapa nakaa dogo zangu, mmefanya kazi. So ikakuwa rahisi kwa yeye kuingia kwenye ngoma.
So nani aliandika Kidege?
Kidege imeandikwa na SPIZZO na Bandana na Naiboy pia, kwa sababu mimi nilifanya chorus na verse 2, SPIZZO amefanya verse 3 na Naiboy amefanya the first verse.
Na Naiboy pia. Kila msee ameplay part yake.
Na hiyo the first verse alilia. Alisema baba hapa nikikaa ya mwisho nitakuwa nimeoshwa.
Lakini ame come through.
Ame come through,
Yeah, sana sana sana.
Ame come through mbaya sana.
tunamshukuru sana Naiboy. Naiboy unajua amekuwa ako blessed na God kwa sababu kila mwenye amepita Pacho ama amefanya kazi na Naiboy lazima afike mahali.
Tunashukuru sana Naiboy. Amefika mahali.
Kama hujafika wewe uko na ukondo ya kuzaliwa tu.
Kuna ukora.
Uko na ukora tu.
Ile tu.
You're now rocking with the best, man. It's the Hot Breakfast with Jeff and Jalango.